Ni 1v1 nipo hapa funga meza JR kibia kusahau yupo hapa Alson Kidoki kwenda kuangalia sajili ambazo zimefanyika pale Kariakoo. Young Africans dhidi ya Simba wametambulisha baadhi ya wachezaji ambao kimsingi kuna baadhi pia mashabiki na wadau mbalimbali wa soka wamekuwa hawana imani na wale wachezaji ambao wametambulishwa. Hawa si wengine wachezaji wazao wa Kitanzania. Kumekuwa na sintofahamu juu ya wachezaji wazao wale ambao wanajiunga kunako vilabu hivi. Sasa nipo hapa funga meza pamoja na Alson kwenda kuweka taswira kwenye kile ambacho hivi sasa kimeendelea. Tumeshuhudia pia maoni mseto kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna watu wanazungumza kwamba ni sajili ambazo hazitakwenda kusaidia timu hizi ambazo hivi sasa zina malengo makubwa zaidi hususan katika michuano ya kimataifa. Sasa tunaweka taswira hapa. Alson, tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wameshatambulisha baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuwatumia msimu ujao, na hawa ni wachezaji wa kizawa, lakini pia Young Africans wametambulisha wachezaji pia ambao pia ni wa kizawa. Sasa kumekuwa na maoni mseto juu ya hawa wachezaji ambao wametambulishwa. Tumeshuhudia pia baadhi ya wadau kupitia mitandao ya kijamii wameonekana kucriticize na kupinga usajili wa hawa baadhi ya wachezaji. Kitu gani hasa ambacho kinapelekea paka watu wanakosa imani kabisa na wachezaji wa kizawa na kiamini dhahiri shahiri kwamba hawana uwezo wa kuzisaidia hizi Simba na Yanga?
Moja kati ya vile vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza mara zote ni pamoja na taratibu za hivi vilabu, namna ambavyo vimekuwa vikisajili. Katika hivi vilabu tumeona kwamba vimekuwa vikitoa wachezaji wenye quality sawa na wale ambao wanaingia. Kesi tu ni kwamba wanakuwa wanabadilisha wachezaji, kwa maana kila season wanatamani kuwa na wachezaji wapya ambao walikuwa wanatumikia katika vilabu vingine. Tunashuhudia mchezaji kama Omari Omari alikuwa katika fomu nzuri, lakini mwisho wa siku akajiunga na Simba Sports Club na hakuwahi kutumika mpaka anaondoka. Mchezaji kama David Charles Semfuko amekuwa hatumiki mara kwa mara, lakini leo hii hapa anayesajiliwa ni Kelvin Nashon. Watu wanaangalia kwamba kwanza, je, hawa ambao wanakuja wana quality gani kuliko wale ambao waliopo? Je, Kelvin Nashon anacheza katika eneo la Yusuf Kagoma, ana quality gani kumzidi Yusuf Kagoma ili kuweza kuongeza kitu kingine pale? Malengo yetu ni yapi? Msimu jana tuliishia katika hatua ya makundi Champions League kwa sababu tulikuwa tuna mchezaji kama Kagoma na mwingine na wengine baadhi ambao wameachwa. Je, tunahitaji mchezaji zaidi ya Kagoma au anayelingana na Kagoma au ambaye yuko chini ya Kagoma? Tukimwangalia Kelvin Nashon, huenda anaendana au kazidiwa mara nyingi sana na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo unapomleta Kelvin Nashon, alafu Kagoma naye ni mzawa, Kelvin Nashon ni mzawa, unamwacha mchezaji kama Nabi Kamara ambaye anaweza akawa amemzidi Kelvin Nashon, unaachana naye alafu unamleta Kelvin Nashon. Kuna kitu gani cha ziada ambacho anakuja kukiongeza katika kikosi cha Simba zaidi ya squad depth? Hapo ndipo ambapo watu wanapata doubt na kuona kwamba huu usajili sasa sisi tunakuwa hatuna maana nao sasa, kwa sababu unamwacha Nabi Kamara ambaye ni zaidi ya Kelvin Nashon Naftal, alafu unakwenda kumleta Kelvin Nashon Naftal. Unamaanisha nini katika kikosi chako? Ama unamaanisha kwamba utakwenda kuleta mchezaji mwingine wa kigeni katika lile lile eneo ambao anaweza akawa bora zaidi ya Kagoma pamoja na Kelvin Nashon? Na kama una mpango wa kuleta, kwa nini ulimleta Nashon na wakati aliyokuwa mzao yupo ambaye ni Kagoma? Akija huyo mgeni ambaye anaweza akawa na uwezo kumzidi Kagoma, Kagoma itabidi aanzie nje. Nashon atakuwa wapi? Kwa maana ndio kuadi squad depth. Kwa hiyo kile ambacho amekuwa akiona ni pamoja pia na mahitaji. Je, timu zinakuwa zina mahitaji gani katika kikosi chao? Ndio maana tunaona kwamba wamekuwa wakizungumza. Tunashuhudia hata pia kule Young Africans wamesajili pia mchezaji wa kizao, lakini mapokeo yake si makubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna wachezaji wazao wengi ambao wanaweza wakawa na kaliba yake. Kwa mfano kama Edmund John alishaonyesha katika michezo baadhi, una Edmund John ambaye anacheza nafasi ya winga, lakini unamleta kama watu wanategemea kuona mchezaji bora zaidi ya yule. Mchezaji bora zaidi ya yule anatoka wapi? Ndio hiyo hayo madini sasa. Kwa sababu vilabu vyetu havina uwezo wa kuafford wachezaji wale wenye uwezo mkubwa, kwa maana pesa hazitoshi, ndipo hapo tulikuwa tunategemea kuona kwamba wanakwenda kuchimba na kuchukua wale wenye uwezo wa average ambao wanawazidi hao ndani. Changamoto inakuja, aliyesajiliwa hajamzidi aliyekuwepo. Alafu katika ile eneo lina uhitaji. Kwa nini watu wasipige kelele? So inakuwa, je, wewe unahisi Kelvin Nashon anatosha katika kuisaidia Simba Sports Club katika malengo yao?
Ukijaribu kuangalia ni mchezaji mzuri ambaye kama ukiwa naye kwenye kikosi atakupa upana wa kikosi, kwa sababu tunazungumza kwamba msimu huu 2026 2027 ni msimu ambao utakuwa na michezo mingi ambayo itakuwa back to back. Kwa sababu hiyo sasa vilabu vimeshauriwa pia kuwa na wachezaji wengi na miongoni mwa nafasi kubwa ambayo imetolewa ni kusajili pia wachezaji tu wa kizao hapa. Hakuna nafasi ya kusajili mchezaji wa kigeni, kwa maana wachezaji wa kigeni watabaki kwa wale wale 12, lakini wazawa unaweza ukachukua mpaka kufikia idadi ya wachezaji 40. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, kama utajaribu kutafuta quality katika eneo hilo ambalo amesajiliwa Kevin Nash, utaona miongoni mwa wachezaji wenye daraja hauwezi kuacha kutaja jina la Kevin Nash. Na hata hivyo pia umri ambao uko nao, pia umri ambao kimsingi kama anaweza akapata nafasi na akasheni akaonesha kitu bora, Huenda pia Simba wakanufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia ni umri ambaye anaweza akatengeneza akatengenezeka na akauzwa pia. Ana umri huo mkubwa kusema kwamba tayari ameshafikia ukingoni kumaliza mpira wake. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi siwezi kusema moja kwa moja anakwenda kusaidia timu kwa sababu ya daraja ambalo uko nalo na kile ambacho anakihitaji Simba, lakini kuwa naye mchezaji kama Kevin Nash katika eneo la benchi still kuna tengeneza ule upande wa kikosi, na huenda tukashuhudia kwamba anaweza asitumike kwenye ligi kuu, lakini kuna mashindano mengi tunaweza tukashuhudia tukamuona katika mashindano ya Muungano ama Mapinduzi Cup the same, kwa sababu tunakumbuka kwamba hivi sasa ni lazima timu hizi ziende kushiriki hiyo michuano. Hakuna namna yote ambayo unaweza ukakimbia. Sasa kama hakuna namna yote ambayo unaweza ukakimbia, that means kwamba lazima una upana wa kikosi. Kumbuka hivi sasa Simba wanaenda kwenye Kagame Cup. Kumbuka ukiangalia idadi kubwa ya wachezaji ambao wapo katika kikosi ambao wanaenda Kagame Cup, wengi ni hao wachezaji wazawa na wale ambao hawapati nafasi. Kwa hiyo utagundua kwamba kutokana na wingi wa mashindano, kwa hiyo timu inaweza ikaganya ganya. Kuna wale ambao watacheza michezo mingi ya ligi kuu, kuna wale ambao watapata nafasi kubwa katika michuano ya kimataifa, lakini kuna wale ambao watapata nafasi pia katika michezo au mashindano ya ndani ambayo hayana intensity ya hali ya juu. Kwangu mimi binafsi nadhani kwa performance yake, ubora wake, daraja lake, still ni mchezaji mzuri, lakini kwa uhitaji wa Simba atagundua kwamba wanahitaji zaidi ya Kevin Nash. Lakini kwa wazawa huwezi kama utajaribu kuchuja wazawa na kwa umri ambao yupo nao Kevin Nash, utagundua kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaweza kadeserve kuwepo ndani ya Simba. Sasa kwa hapa hapa tumeshuhudia kumekuwa na promo kubwa ama promotion kubwa kwa nyota wengi wa kigeni ambao wanaletwa hapa nchini Tanzania, na wengine kabisa hawana daraja na ubora ambao ule ambao umekuwa ukizungumza, lakini still tumeshuhudia kwamba mashabiki, wadau mbalimbali wa soka wamekuwa na imani zaidi na wachezaji wa kigeni kuliko wazawa. Shida hasa ni hipi?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba pamoja na yote ni kwa sababu ya vile bora ambavyo wamekuwa wakivipata kutoka kwa wachezaji wa kigeni. Tunatambua kwamba mchezaji wa kigeni anapotoka katika taifa lake na kuja hapa Tanzania anakuja kufanya kazi. Lakini kuna wakati pia hata wachezaji wetu wa kizawa kuna namna wanashindwa kuonyesha kwa sababu wako katika comfort zone yao. Tunatambua kwamba hata katika maisha ya kawaida tu mchezaji anapokuwa kwenye comfort zone yake, mtu anapokuwa kwenye comfort zone yake, hata zile jitihada zinakuwa zinapungua kwa sababu yuko nyumbani. Yakinishinda sinaenda nyumbani bwana kulala. Kwa hiyo wale wa kigeni wanavyokuja mara nyingi wanakuwa wanatamani kuonyesha hela yote.
Sahihi kabisa.
Lakini pia tukumbuke hivi vilabu vinavyokuwa vinasajili wachezaji wa kigeni, tukumbuke havisajili daraja la chini la kutoka katika zile ligi. Zinasajili first class material kutoka katika ile, kwa sababu unaweza ukaona Simba Sports Club wanatoka hapa wanaelekea Ivory Coast, wanakwenda kuchukua MVP wa Ivory Coast. Means ni first class wa ligi ya Ivory Coast. Wanatoka hapa wanakwenda Namibia, wanachukua first class ya Namibia. Kwa maana kwamba wale wachezaji kule ni first class. Means wakija hapa kuna daraja pia watakuwa wamewapita hawa wachezaji kutoka katika vilabu vyetu vya madaraja ya kati. Kwa sababu unakuta mtu akiwa kweli ni mchezaji mzuri kwa maana daraja la kwanza katika ligi ya Ivory Coast, huwezi ukamfananisha na wachezaji wengine wanaopatikana katika ligi huku za katika timu zetu huku ambazo ni za average, kwa maana timu za madaraja ya kati. So ubora pia wanaokuwa nao, na mara nyingi wengi wanaokuja si kama wanafeli kwa sababu eti hawajui mpira, kwa sababu mali, hapana. Kuna wakati falsafa za mwalimu ndizo ambazo zinawafanya wanakosa platform. Tunaweza tukazungumzia wachezaji kama akina Nabi Kamara, si mchezaji mbaya, tukimweka kwenye uzani sawa kwa skills, sijui nafasi ambazo anaweza akacheza kiwanjani, Nabi Kamara ni bora kuliko Kelvin Nashon. Lakini Nabi Kamara anacho kwa sababu gani? Anatafutwa mwenye uwezo zaidi yake wa kimataifa kuliko Nabi Kamara. Lakini ukija ukimsimamisha Nashon pamoja na Kamara, una opt kuondoka na Kamara. Kwa sababu gani? Kamara ana vitu vya ziada. Lakini mbali na vitu vyake vya ziada ameachwa kwa sababu wa kimataifa anatakiwa kuwa na vitu zaidi ya Kamara alivyo navyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata wale wa kigeni wanakuwa wanapewa nafasi kubwa sana. Je, Fungameza, labda umeniuliza hili swali, lakini hapo hapo katika hili swali unahisi kwamba kuna sababu gani ya ambayo inaweza ikakufanya ukaamini kwamba wanapaswa kupewa thamani ya juu sana na kupewa attention kubwa zaidi ya kigeni?
Oh, nadhani tunatakiwa tuamini kwenye kile ambacho tumekuwa tukikizalisha. Unajua kuna nyakati huenda tunashindwa kuwapata kina Faisal wengi kwa sababu wapo lakini hawapati hiyo platform. Na kumbuka Uingereza miongoni mwa ligi kubwa, lakini ukienda pale Uingereza haijalishi una uwezo kiasi gani, lakini mzawa atabidi kwanza anapewa kipaumbele na anafanyia promo kubwa kuliko wachezaji wa kigeni. Na ndio maana tumeshuhudia leo hii ukienda taifa la Uingereza ni miongoni mwa taifa ambalo limekuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani.
Wote ambao wanang'aa. Yaani leo hii ukijaribu kuangalia kwenye kila kikosi lazima ukuta wachezaji wa kizawa ndio ambao wanang'aa. Yaani kwenye kila kikosi cha timu ya taifa, cha timu club pale nchini Uingereza. Kwa sababu gani? Misingi na daraja. Japokuwa of course sisi hapa tuna changamoto ya namna ambavyo wachezaji wetu wanazalishwa, kwa maana hatuna ile proper, kwa maana vyanzo rasmi vingi ambavyo vinaweza vikamraise mchezaji kutoka katika ngazi ya kwanza kwenda ngazi ya pili na kufika level ya professional. Lakini still kwa hivi vipaji vichache ambavyo vinaonekana kurise katikati ya mazingira magumu, kama vingekuwa vinapewa hiyo heshima na thamani kubwa, huenda tungeshuhudia. Mimi leo hii tu nikuambia tu Alson hapa, nyakati ngumu ambazo amepitia Prince Mpumelelo Dube ndani ya kikosi cha Young Africans, kama ingekuwa mchezaji mzawa tungekuwa tushasahau, si ndio? Lakini unaona namna ambavyo Young Africans walimvumilia stage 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 stage, mwisho wa siku hakufika katika level hiyo kubwa, lakini alicheza kwa muda mwingi, alipata nafasi kubwa ya kuonesha, japokuwa alishindwa kufikia yale malengo ambayo Young Africans walikuwa nayo kutoka kwake. The same pia kwa Simba, kwa maana namna ambavyo walimvumilia Elie Mpanzu kipindi kigumu ambacho alikuwa anakipitia. Still kama angekuwa ni mchezaji wa kizawa asingepata ile platform. Kuna nyakati ambayo alikuwa anacheza score, lawama zilikuwa nyingi, maneno yalikuwa mengi, watu walikuwa wanazungumza zaidi negative kuhusu yeye, lakini namna ambavyo alipewa platform ya kila baada ya siku, kila baada ya siku, mwisho wa siku naona akaja akarudi katika hali yake. Leo hii nazungumza vilabu hivi vya Simba na Yanga vinasajili wachezaji wengi, wengine wana umri mdogo. Nazungumza kina Kevin Nashon hawajakutana na ile pressure ya Kariakoo, so anajiunga na Simba, labda anapata mechi moja anaharibu, mechi ya pili apewe tena nafasi ya kurudia kile ambacho anaweza kufanya, kwa sababu mara nyingi wanakuambia namna ambavyo kila siku unavyofanya ndio namna ambavyo unakuwa bora. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kikubwa ambacho kipo ni kwamba kwanza wachezaji wetu wapewe nafasi, lakini pia tunapaswa kuwapa nafasi ili mradi waweze kuonesha kile ambacho wako nacho. Sio kama sisi hatuna. Leo tunazungumza kuhusu Faisal, ndio wale wale wachezaji ambao hawajapitia katika makuzi ya soka, lakini still wako vizuri. Yes.
Katika hicho ambacho umekuwa ukikizungumza Fungameza, moja kati ya yale bora ambao umekuwa ukiyazungumza ni pamoja kwenye kuzalisha vipaji. Mara nyingi tunatambua kwamba wachezaji wetu tumekuwa tukiwapata katika maeneo ambayo pengine si yale rasmi sana, kwa maana ya hawajapata makuzi mazuri ya kisoka. Unahisi kwamba hili linatosha kabisa kwa maana ya wachezaji wetu kuamini moja kwa moja kwamba, kwa sababu makuzi ya kisoka wengine hawana kabisa, wamepatikana kwenye ndondo, umri ushaenda.
Of course, nazungumza kwamba hatuna hivyo vyanzo rasmi ambavyo vinaweza tukazalisha wachezaji bora, lakini still tuna wachezaji bora ambao wana rise katika mazingira magumu, na mtu kimuona anapita katika mazingira magumu na bado still anakwenda kuwa bora, basi kuna kitu cha ziada ambacho amekifanya. Kwa hiyo binafsi nadhani hatuna uwezo wa kuzalisha kwa hivi sasa wachezaji wengi kutoka katika vyanzo rasmi, lakini hivi vyanzo vyetu vya kawaida bado tunaweza tukazalisha wachezaji wengi wa daraja la juu na wakasaidia. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi nadhani kikubwa ni kuwapa imani, kwa sababu hata malegend wa miaka ya nyuma ambao leo tumekuwa tukiwazungumza, wengi wao hata huku barani Ulaya hawakutoka katika mazingira mazuri ya kisoka. Yaani walitokea tu mtaani, mwisho wa siku wakacheza wakawa bora. Kwa hiyo hata mimi naamini kuna vipaji vichache, kama tutavipa imani kubwa still wanaweza wakafaidika navyo.
Naam, huyo ni Fungamiza Junior akiwa anatanabaisha vizuri kabisa juu ya yale ambayo alikuwa akizungumza katika mitandao ya kijamii. Hii ni 1v1, mimi ni Harrison Sea, humu ndani nilikuwa na Fungamiza Junior.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.